Tunapokuja kuizungumzia Qur'ani, lengo letu ni kutaja zile staarabu, civilizations, hadharat zile zilizotajwa ndani ya Qur'ani. Lengo ni kutaja staarabu mbalimbali, civilizations mbalimbali ambazo zimetangulia hata kabla ya Bwana Mtume, kabla ya Mtume kutumwa, lakini zimetajwa ndani ya Qur'an, zimesimuliwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo upande wa Qur'ani tutatizama hayo. Tukitoka hapo tutatizama ustaarabu kuanzia maana yake na nguzo zake na ideolojia mbalimbali zinazotawala hilo. Kisha dhana ya mwanadamu, kwa nini isiwe ni Muislamu? Kwa nini tuzungumze kuhusu mwanadamu? Nalo tutalitizama. Kisha tutatizama maudhui nyingine ya staarabu na mapambano. Na mwisho kabisa, Mungu akitupa taufiki, tutatizama ustaarabu wa Mswahili. Ndugu zangu, haya ndiyo maudhui ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kuyatimiza. Sasa baada ya kuyataja hayo, tutizame suala la Qur'an. Qur'ani, kitabu hiki alichoshushiwa Bwana Mtume, kina mambo mengi. Miongoni mwa mambo yaliyomo ndani ya Qur'ani ni kutaja matukio ya watu waliowahi kutangulia katika uso wa dunia hii, wakaishi, wakafanya waliofanya mema, wakaondoka salama, au wakafanya maovu na kisha hawakuondoka salama. Na huo ndio ufupisho wa historia, kwamba wamekuja wakaishi, wakafanya waliofanya, walipotoka wakatoka salama, alhamdulillah. Tunasimulia habari zao. Kisha kuna wengine walikuja wakaishi, wakafanya vituko vyao, mpaka ulipofikia muda wa kuondoka hawakuondoka salama.